E bwana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Hii ni Fabi TV kwa mara nyingine tena. Leo tupo kwa ajili ya kukujuza ipi ya moto na ipi ya baridi. Leo tupo kitaa, kuna sehemu tupo, kuna mtu tupo naye hapa.
Huko na Ruteni.
Nipo na Luten Kopro.
Kopro.
Kwa nini Kopro?
Kopro.
Kwa nini Kopro?
Mimi ni Kopro Ruteni.
Luten Kamanda, waga napenda kumwita askari wangu wa mchongo.
Kamanda.
E bwana, leo tupo na askari wetu Luten Kopro. Kuna vitu vingi ambavyo tunaenda kupiga naye story kuhusiana na hili kandanda.
Fanya haraka kijana, nataka kwenda sawa, fanya haraka, nataka kwenda kulijenga taifa.
Kandanda. Leo tupo, kuna story tunaenda kupiga kuhusiana na hii kandanda ambayo inakuja ya mtu wake wa karibu sana. E bwana, wewe na mkali wenu mko vipi?
Mkari wenu mimi ni mdogo wangu
Ni mdogo wako kivipi yani?
kabisa. Yaani nimeanza kuzaliwa mimi afu yeye akafuata.
Yaani ulianza wewe ndo akafuata. Na kuhusiana na hii na
Hiyo ni mwaka 70. Bukoba Kaitaba huko kabisa karibia na Bujeshi.
ndio. Na tunataka kujua ukaribu wenu upo vipi wewe na yeye mpaka sasa katika.
Nimesha kuelekeza ukaribu wangu na yeye, sasa unataka kuuliza nini? Eti jamani.
Okay. Na una hapa mbeleni kuna pambano ambalo linakuja kutokea kwa ajili ya mkali wenu na mzungu. E bwana, so poa. Wewe unazungumzia vipi akiwa kama mtu wako wa karibu, unamshauri nini?
Hapa tushazika tayari. Yaani sikiza. Mimi nilishamwambia mdogo wangu naenda kupigana na Koi. Koi mzungu. Yaani ukiliangalia tu ile jamaa na minyama limejazia, unajua kabisa kila ngumi moja. Yaani wewe uamki. Sasa yeye anajifanya anachukana na Pimbi, unajua haya maisha bwana. Anasema eti ana kocha anaitwa Pimbi.
Kwamba wewe kwa unamwamini kwa asilimia ngapi kuhusiana na hili pambano? Asilimia ngapi unampa za ushindi?
Tujiandae tu kuzika. Tena nitamzika mwenyewe. Mkali anaenda kupigwa, anaenda kufa. Hiyo tarehe 25 Mkali anaenda kufa.
Kwa nini?
Sasa ngumi kajifundisha wapi? Mimi nampigia simu, naambia bwana mdogo, nataka kwenda kupigana na Koi mzungu.
Ni mpaka
Nije na kamera au nisije na kamera? Yaani nije tuigize tufanye vibonzo. Anasema acha ujinga wewe na matusi. Sio mzaha. Hii ni jambo serious. Hili jambo la kweli. Mimi nilijua mzaha mzaha, labda utani utani, mambo yao ya kutafuta tafuta ugali. Kumbe watu wako serious, sawa? Ila mimi namwambia tu bwana mdogo. Yaani atachezea ngumi dakika ya kwanza tu mkali anakufa uwanjani.
na unahisi ni kitu gani hasa ambacho unaona yeye anachojiamini sana kwenye hilo pambano mpaka ameamua kupambana hilo pambano? Unahisi ni nini anachojiamini nacho sana?
Ananitegemea mimi. Ananitegemea mimi. Mimi nitamwangusha, sija kanitegemea kabisa. Sasa anasema kakake ni kopro. Kakake mimi ni sergeant.
Ndio.
Ndio maana mkali anataka kupambana na Koi. Sasa anajua kabisa mimi nitaenda nitamtetea. Sasa mimi nitamwacha apigwe.
Na kama ikitokea kabla ya pambano ukiambiwa umshauri kitu akiwa kama mtu wako wa karibu, unaweza ukamshauri nini?
Sina taaluma yote na masala ya ngumi. Kwa hiyo sina cha kumshauri, ila tu ninachojua atapigwa. Sina taaluma ya ngumi, lakini mkali anapigwa na Koi. Tena mapema tu. Mimi si mwanangu. Nasema ukweli.
Kwa hiyo unamshauri bora afanye nini kabla hilo pambano halijafika siku hiyo? Akiwa kama mtu
Mimi cha kumwambia tu kama zile akaunti zake za Instagram, ndugu zake wengine hawana password anipe. Kwa sababu atakufa hapa, afu mkali atakufa uwanjani, afu password hatuna za Instagram, za YouTube.
na ikitokea ameshinda.
Na inatokeaje?
Ikitokea ameshinda.
Inatokeaje?
Inaweza ikatokea, wewe jua akajipanga vipi.
Sawa, sawa. Wewe ukitaka itokee panda pantoni alafu jirushe. Ukizama,
Ndio.
yani mkali kumpiga Koi ni sasa na wewe ukatembee baharini pale uvuke kivukoni pale kwa miguu uende upande wa pili. Kama unaweza kuvuka mkali atamshinda Koi.
Lakini wewe ni mtu wake wa karibu, ulitakiwa unampa ushauri na kumtia moyo, sio kumkatisha tamaa.
Ila kwa hili nimemkataa. Kwa hili nimemkataa. Mimi sinasema ukweli. Kwa hili nimemkataa.
E bwana, huyu ndo Koplo mwanae sana na mkali wenu ambaye anakwenda kupambana hili pambano, Sergeant au askari wa mchongo.
Sergeant, ukisema sergeant.
Anaenda, kuna mwanae mkali wenu ambaye anaenda kupambana hili pambano hapa karibuni.
Sawa.
Akiwa kama
Haya, sasa mimi naingia Lugalo kidogo.
e bwana, huyu ndo Koplo. Hasa sasa hizi Sergeant unaenda wapi sasa hizi?
Sergeant. Naelekea kazini kulijenga taifa.
Okay, labda kwa kumalizia, labda siku hiyo ya pambano na imani na wewe utaenda kumsupport mwanao hata kwa kuangalia.
Tenda kusapoti ujinga.
Yaani mimi nikasapoti ujinga hayo mpumbavu kweli. Siwezi kusapoti ujinga.
E bwana, huyu ndo Copro Sajent, tulikuwa tunapiga naye story moja mbili tatu.
Ruteni. Malizia kabisa hapo Ruteni.
E bwana, unaweza kupata story nyingi sana kupitia Fabi TV online. E bwana, tulikuwa na Koplo, tumeweza kupiga naye story moja mbili tatu za kuhusiana na pambano la mwanaye mkali wenu ambaye anaenda kupambana hivi karibuni. E bwana, ulikuwa na midi host wako D kutoka Fabi TV online. Endelea kutazama na endelea kusubscribe, endelea na kuview clip zetu. E bwana, shukrani sana.
Fabi TV tumekufikia.